Sema kwa ujumla nina furaha kwa sababu tumeshinda. Geita Gold imeshinda na ni uwanja wa nyumbani na tulitarajia kushinda. Lakini niwapongeze wachezaji, wamecheza vizuri ingawa mpira unataka kufanana kidogo. Wachezaji wapya naona bado hawajazoea, lakini nadhani wakizoea watacheza vizuri zaidi. Na imekuwa ni bahati kwa sababu leo hii tumesaini mkataba na mdhamini mwingine wa milioni 500 Geita Gold Mine, ambao naamini umechagiza ushindi huu. Kwa mimi niendelee kuamini kwamba mechi zijazo tutashinda zaidi, tutashinda vizuri na tutacheza vizuri zaidi.
Na mheshimiwa, katika uwanja huu wa Nyankumbu mmeweza kushinda michezo miwili mkianzia na Ruvu, lakini leo hii Tanzania Prisons, na ni timu ambazo zinafanana kwa maana kwamba ni timu za majeshi. Kesho kutwa ama siku ya Jumatatu kuna Mbeya City, Mbeya Kwanza wanakuja hapa wakitokea Kagera wakiwa na ushindi baada ya kuichakaza goli 2-0. Tutegemee nini na sapoti ikoje?
Kwanza naamini kiwango cha timu yangu kinazidi kupanda na tumeingiza kwenye usajili wa dirisha dogo, tumeingiza damu mpya, lakini kiwango cha Mbeya Kwanza tunakijua, kiwango cha Kagera tunakijua, bado naamini Geita Gold wako vizuri zaidi. Kwa tarehe 27 mimi nataka tu wananchi wa Geita waje kwa wingi kwa sababu tunashinda. Na tutaingia mwaka mpya tukiwa tumeshusha mizigo mingi ambayo tulikuwa tumeipakia hapa katikati.
Kikubwa nasema kwamba niwapongeze tu Mbeya Kwanza kama tulivyosema, pata goli mbili kule Kagera. Kikubwa nadhani hii mechi itakuwa ni mechi aina yake kwa sababu uzuri wa Mbeya Kwanza ni tofauti na mchezo wa leo wa Prison. Mbeya Kwanza it is wana play football. Kwa hiyo nategemea kusema kwamba ni mchezo wa aina yake siku ya Jumatatu. Wananchi wa Geita waje kwa wingi kuona burudani nzuri katika uwanja wa Nyankumbu. Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Shukrani.
Ya, unajua timu yote inaposhinda mara nyingi sana watu wanakuja kuiona inashindaje, inafanyaje, lakini wana Geita wengi wamehamasika. Kama hivyo tulishatangaza sana, PA zimepigwa sana, tumetangaza sana, waandishi wa habari mmetusaidia kutangaza, ndio maana nadhani unaona mechi ilikuwa na watu wengi. Lakini mechi inayofuatia namba ya kwanza inayokuja wiki inayokuja, mchezo unaofuatia, nadhani washabiki watakuwa wengi sana. Of course tunachozungumza kitu kimoja. Hii ni timu ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo wananchi wote wa Geita wanaruhusiwa kuja pale kuangalia timu yao. Changamoto zipo kwenye N-card ndio zinazotuangusha. Kusema kweli N-card wanatuangusha sana. Yani unafika hapa unakuta mtandao unasumbua, watu kule ni wengi, nishasema kabisa kwamba hapa ni mkoa mpya, ligi hapa mpya, utaratibu watu hawafahamu, lakini unakuta watu wa N-card hawajali. Si unaona mimi nasema ile lugha kwamba hawa watu wa N-card kama wanatuhujumu mapato yetu tu.
Na pengine sasa huoni kwamba labda mngekuwa na rai kwa mashabiki waweze kuhudhuria mapema uwanjani?
Yani unajua, yani si mwandishi wa habari nikwambieje. Kitu kinachotakiwa kwamba watu wanatakiwa kwanza wapewe darasa. Umeona, la kwanza, la pili watu wakate tiketi mapema. Lakini sasa changamoto wa jamaa zetu, unafika unakuta mtandao uko chini, ya posi ndogo ziko mbili. Geita hapo kuna watu wengi wanapenda mpira, lakini posi unazikuta ziko mbili, ziko yani kusema kweli inakuwa ni kero. Of course ni kero, lazima nikiri mimi kama mshabiki, mimi kama ni mwenyekiti wao lazima ni nawakilisha wananchi, ni kero.